Mambo vipi mwana sawasawa digital? Ikumbuke kama ni siku kama mbili tatu hivi nimetoka kukupatia habari ya kwake Ibra ambayo imeweza kuonyesha kwamba alikuwa anafunga ndoa kule nchini Burundi ambako ndiko mwanamke wake anakuwa amepatikana huko. Sasa siku ya juzi tu hapa tena tumeona Jux picha zake zimeweza kupostiwa akionyesha kabisa kwamba yeye na mke wake wanakaribia kuweza kupata mtoto, na za ndani pia tumezipata, tutakuja kukuletea hapa. Lakini sasa tukibaki na Ibra, mke wake pia ameweza kupost bana kwenye ukurasa wake wa Instagram bana zile picha ambazo akionyesha kabisa yeye ni mjamzito na akiwa na mpenzi wake Ibra mwenyewe amepoa pale na vitu kibao kabisa. Lakini sasa mwanamke huyo ameweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram, na mara baada ya kuweza kupost bana ile posti akawa amesindikiza kwa ujumbe ambao ulikuwa unasema, ulikuwa umeandikwa kwa jina kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia naweza kukutafsiria hapa. Ameandika kwamba baada ya kuwa pamoja kwa muda ulipendekeza ndoa nami nikasema ndio, mashallah. Tulifunga ndoa mbele ya wazazi wetu na mbele ya Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tazama Mwenyezi Mungu alivyo, ametubariki moja kwa moja na ujauzito baada ya Nikkah yetu. Sasa tumebaki tu tumsubiri mtoto wetu, mume wangu mpenzi. Asante kwa kuwa right, lakini pia oh dia wangu, akaweka alama za makopakopa. Anaweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, na picha hizo zikawa zimeenda viral kinoma noma zikimuhusisha bwana Ibra pamoja na mke wake bana, ambaye kwenye Instagram yake pale ukiandika tu Mama Africa unampata. Ameweza akaunti yake sio kubwa sana kihivyo, na pia haina posti nyingi sana, ni posti tu kadhaa, lakini pia na hiyo posti ambayo yuko yeye pamoja na mume wake Ibra, na ipo ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kushtua watu wengi, lakini pia kushangaa kwamba inawezekana kabisa kwamba hata siku ya ile sherehe ambayo imevuja juzi kati hapa inaonekana iliweza kufanyika na mwanamke huyo alikuwa mjamzito, kwa sababu ukiangalia hilo tumbo linaonekana kabisa ni kubwa, sio kwamba ni ujauzito labda wa siku mbili au wa siku tatu, inaonekana ni tayari ya una muda kadhaa. Na yeye mwenyewe amekiri kabisa kusema kwamba mara baada ya kuweza kumaliza ndoa yao wazazi waliweza kutia baraka, Mwenyezi Mungu ameweza kutia baraka, lakini pia na kuweza kuwapatia bana mtoto ambao wamekwisha kumsubiri mpaka kwa sasa hivi. Sasa hivi wasanii wamekuwa na bahati ya kuweza kupata watoto. Kumbuka kwamba pia Jux pia na yeye mke wake pia ni mjamzito, picha zake zimeweza kuvuja, kila mmoja amekuwa ameona. Watu wameweza kushtushwa na Ibra kwamba imekuwa ni kitu ambacho kilikuwa cha asili siri sana, ambacho mahusiano yake pia hata ukimfuatilia Ibra alikuwa sio mahusiano yale ya kuweza ku pop up sana au watu wengi sana walikuwa wanaweza kuyajua, hapana. Lakini kuna kipindi kulikuwa kuna zile skendo za mara Miriam Odemba akionyesha kumpenda Ibra, kiki zikaenda, stories zikaenda kinoma noma, skendo zikawa ni kubwa kinoma noma, na ikasemekana kwamba Miriam Odemba yeye ndiye ambaye anamng'ang'ania Ibra, lakini Ibra alishawahi kukiri kwamba yeye na Odemba hawana katika kwenye mahusiano mazima ya kimapenzi, hawakuhusika kabisa. Lakini kwa sasa hivi tumeona posti zao, picha zao zinaonekana kabisa kwamba mwanamke huyu bana ni mjamzito na tutegemee kuweza kupata mtoto kutokea kwake Ibra pamoja na mpenzi wake kutokea kule nchini Burundi. Yapi maoni yako kuhusiana na hiki wasanii kuweza kufanya vitu kama hivi? Je, ni poa au wanakuwa wanazingua? Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments, utakuwa umefanya poa zaidi.